Katika taarifa yao ya pamoja wamedai wakili Boniface Mwabukusi na Mpaluka Nyagali walipokamatwa Agosti 12 mwaka huu maeneo ya Mikumi Morogoro, huenda ni kwa sababu ya maoni yao kuhusu uwekezaji bandarini na kupewa tuhuma za uhaini.
Tunaamini kwamba watu wanaotetea haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi yetu, ikiwemo kuhusu maboresho ya mkataba wa bandari, na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao uliopo kikatiba na unaolindwa na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuingilia kati swala hili la watuhumiwa waachiwe bila masharti. Dasari sio kuingilia kwa sababu wao ndio watuhumiwa wakuu, walifanyie kazi hili swala kuwaachia bila masharti.
THRDC nayo inafafanua juu ya makosa ya uhaini ambayo pia Balozi Dr. Willibrod Slaa anatuhumiwa nayo tangu alipokamatwa Agosti 13 mwaka huu.
Kuhusiana na uhaini, ukisoma kifungu namba 39 cha kanuni ya adhabu au kwa Kiingereza inaitwa the Penal Code, kimeelezea nini maana ya treason. Treason kimeelezea ni kujaribu au kumuua nani? Rais au mtu ambaye anatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa ya jeshi la polisi inasema hao watu wamefanya makosa ya nini? Wanatuhuma za uchochezi. Sawa? Wanatuhumiwa kwa nini? Kwa uchochezi. Sasa makosa ya uhaini au tuhuma za uhaini hizo wamepewa polisi, the same na kwa Dr. Slaa.
Ukijaribu kuangalia hata zile 4 R's, 4 R's ambazo amezungumzia, kuna R moja ambayo inazungumzia resilience, ustahimilivu. Ustahimilivu ni pamoja na kusikiliza mambo ambayo huyapendi. Maoni tofauti ni sehemu ambayo ni ya kawaida kwa nchi yenye watu kama Watanzania. Kwa hiyo hatua ambazo anazichukua, na naamini kabisa kwamba amechukua hatua muhimu za kujenga demokrasia, amefanya kazi kubwa sana. Lakini hizi hatua ambazo zimefanyika kwa hawa ndugu zetu kukamatwa kamatwa zinarudisha nyuma zile hatua ambazo amezichukua.
Siku mbili baada ya kukamatwa kwa Dr. Willibrod Slaa, sintofahamu juu ya kituo cha polisi anaposhikiliwa inaibuka.
Kwa hiyo jana ilipofika majira ya saa 12 watoto wa Dr. Willibrod Peter Slaa na hasa yule ambaye tulimwandikisha kwamba ndio atakuwa anapeleka chakula, alipeleka chakula na alipofika hakufanikiwa kumkuta. Na kutokana na hivyo alinipigia akinitaka kunijulisha juu ya swala hilo, na kutokana na hivyo nilichukua hatua ya kuuliza jeshi la polisi ili kujua ni kwa nini Dr. Slaa hakuwepo mahabusu. Kwa hiyo tukapewa taarifa kwamba Dr. Willibrod Peter Slaa ameondolewa kituo cha Oysterbay polisi na amepelekwa Mbweni. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ilibidi kile chakula tuondoke nacho kwa ajili ya kwenda Mbweni kuweza kumtafuta kama yupo na kuweza kumpatia chakula. Hata hivyo tulivyofika Mbweni tulipata taarifa pia kwamba hayupo Mbweni kituo cha polisi. Sasa kutokana na hivyo tuliuliza atakuwa wapi, majibu hatukupewa zaidi. Hatujui yuko wapi kwa sababu hakuna uongozi wa polisi ambao mpaka sasa umeshajitokeza na kutueleza kwamba yuko sehemu gani.
Taasisi hizo zimeshauri pia jeshi la polisi kuzingatia mapendekezo ya Tume ya Rais ya kuboresha taasisi za haki jinai katika utendaji kazi wake ili kuepuka ukiukwaji wa haki. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Hapa studio tumemwalika mwanasheria, huyu ni wakili Edson Kilatu, tupate masuala mawili matatu ya ufafanuzi wa kisheria. Edson, karibu studio, na hebu tuambie, mtu anaposhikiliwa polisi ni nani ana mamlaka ama nafasi ya kuarifu ndugu zake kwamba tunaye ndugu yenu hapa ama niko hapa? Ni yeye mwenyewe ama ni polisi wanawapa taarifa ndugu wanayemhusu?
Nashukuru. Swala la kuarifu ni jambo la kisheria, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kipo kwenye sheria yetu ya mwenendo wa jinai sura ya 20 ya sheria za Tanzania toleo mwaka 2022. Mtu anapokuwa amekamatwa, haki yake ya kwanza lazima naye mkamata ajitambulishe na amwambie anamtuhumu kwa kosa gani kumkamata kwake, lakini baada ya hapo ampe nafasi ya kuwasiliana ama na ndugu zake au familia yake au wakili wake au mtu mwingine wa karibu kwake.
Kwa hivyo ni yeye mwenyewe anawasiliana nao.
Hiyo ni haki, yeye ana nafasi ya kuwasiliana. Maana yake polisi wampe mazingira, kwa sababu inawezekana amekamatwa lakini hakuwa na namna ya mawasiliano wakati huo. Kwa hiyo polisi lazima watoe hiyo nafasi ya kuhakikisha wanamfacilitate au wanamwezesha ili huyu mtu aweze kuwasiliana na watu ambao aidha ni wakili wake au familia.
Na anaweza kushikiliwa kwa muda gani kwenye kituo cha polisi?
Sheria yetu, ukisoma sheria ya mwenendo wa jinai hasa kifungu cha 32 cha sheria ya mwenendo wa jinai sura ya 20 kinasema mtu toka alivyokamatwa tunategemea ndani ya masaa 24, kwa maana kwamba ndani ya siku moja wakati amekamatwa huyu mtu afikishwe mahakamani. Labda ikitokea imeangukia kwamba masaa 24 yanavyoisha yanaisha siku ambayo sio ya kazi. Kwa mfano mtu amekamatwa Ijumaa, kwa masaa 24 yameishia Jumamosi, Jumamosi hakuna mahakama inafanya kazi. Sasa mazingira hayo ndio anaweza akafikishwa mahakamani siku ambayo inafuatia ambayo itakuwa ni Jumatatu. Lakini kwa kawaida kama ni siku ya kazi ni lazima huyu mtu aweze kufikishwa kwenye mahakama ndani ya kipindi cha masaa 24.
Edson, hebu tuweke vizuri kidogo kwa swala la mbele ya sheria. Kuna mara kadhaa inatokea tunasikia kwamba unamtafuta ndugu yako pengine umepata taarifa kama fununu kakamatwa, unakwenda kwenye kituo cha polisi unaambiwa hatuna huyo mtu, kingine na kingine na kingine, hayupo, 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 hapa hatunaye. Halafu inakuja kudhihirika kwamba alikuwa polisi. Hiki ni kinyume cha taratibu, kwani polisi ina mamlaka ya kumshika mtu na isiseme kama wanaye?
Ya hicho umeuliza kitu cha muhimu. Utakumbuka hivi karibuni tumepokea pia ripoti ya tume ya Jaji Chande ambayo Mheshimiwa Rais aliiunda. Moja ya kitu ambacho alizungumzia, yes, ya mambo ya haki jinai.
Ile tume ya masuala ya haki jinai.
Moja ya kitu ambacho kilijitokeza kwanza, achana na kwamba mtu yupo kwenye kituo cha polisi hakijulikani ni kituo kipi. Kuna vituo vingine ambavyo vipo kwenye utaratibu rasmi, yani havijulikani. Pia ripoti imezungumzia hicho kitu. Lakini pia kuna hiyo tabia ya kwamba mtu yupo kwenye kituo cha polisi lakini hajulikani ni kituo gani, yani kwamba inakuwa imefichwa. Wakati sheria inataka huyu mtu anavyokamatwa apate nafasi ya kuwasiliana na ndugu zake au wakili wake, na lazima pia ajue anapelekwa kituo gani. Hilo lazima lijulikane, kwa sababu vinginevyo kama unafanya bila kujulisha, hapata kuwa na tofauti kati ya mtekaji na mtu anayetimiza majukumu ya kisheria, kwa maana ya kumkamata mtu kisheria, kwa sababu tofauti iliyopo ni hiyo. Kwa sababu mtekaji hata kuambia anakupeleka wapi. Kwa hiyo tunategemea polisi kwa mujibu wa sheria ni lazima huyu mtu anayekamatwa ajue anapelekwa sehemu gani. Na kwa nini ajue? Ajue kwanza kwa sababu ni takwa la kisheria, lakini pili, huyu mtu atahitaji huduma mbalimbali. Atahitaji huduma labda wakili wake kumtembelea, ndugu zake wamtembelee, labda mambo ya afya pia, au mtu mwingine yote inawezekana kumtembelea. Kuna swala la chakula, kuna swala labda pengine huwa na huduma za matibabu nyingine lazima. Kwa hiyo ni lazima sehemu anayopelekwa ijulikane, hawezi akapelekwa mafichoni. Kwa hiyo sio sahihi.
Kwa hiyo si ni kosa ama ni
Ni kosa, ni ukiukaji wa sheria ya mwenendo wa jinai yenyewe, lakini pia ni ukiukaji wa katiba, kwa sababu swala la taarifa mtu anaenda wapi ni swala ambalo lipo kwenye ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
swala la tumalize kidogo tu, tumalize kidogo. Ukiwa tunasema ni rumande pale pale polisi umehifadhiwa, una haki chakula, mwenye haki ya kukupatia ni nani?
Yeah.
Ni familia yako? Ni wewe mwenyewe? Ama ni polisi wana haki ya kukupatia chakula?
Utaratibu, kwa sababu sheria haijataja moja kwa moja kwamba nani wanapeleka chakula. Kwa utaratibu ambao umezoeleka unakuta labda watu wa karibu au familia wanapeleka, lakini kwa sababu polisi ndio wamemweka mtu ndani, fikiria kwa mtu ambaye hana ndugu wa kumpelekea chakula. Maanake moja ya jukumu ya mtu ambaye amemweka mtu ndani, kwa sababu mtu hana namna ya kuweza kupata chakula, yupo ndani, maanake jukumu hili lazima kisheria polisi hakikisha analitimiza. Kwa sababu
Unasema kiutaratibu, nauliza ni sheria polisi wamlishe mtuhumiwa aliye naye kituoni?
kwa kawaida nitakuwa mlishe, kwa sababu si yupo kwao na hana namna nyingine, kwa sababu hana namna ya kupata chakula. Na kumbuka chakula maanake ni haki ya kuishi. Usipompa chakula maanake unakiuka ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nakushukuru, asante, nakushukuru sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.